Ni siku muhimu sana katika tasnia ya urembo nchini, kwani tunazindua rasmi mashindano ya kuwatafuta walimbwende wa vyuo vikuu vyote vya Tanzania. Shindano au tamasha hili limejikita katika kuibua na kuendeleza vipaji. Pili ni kuwapa jukwaa wasichana waliokuwa vyuo vikuu na taasisi zote za elimu ya juu ili waweze kuonyesha talanta zao mbalimbali na nafasi yao katika maendeleo ya jamii. Shindano hili sio geni kwa Tanzania, limekuwa likifanyika toka miaka ya 2000 huko chini ya uongozi wa Miss Tanzania pamoja na Baraza la Sanaa la Taifa ambao ni BASATA. Na kwa mara ya mwisho shindano hili lilifanyika mwaka 2017. Baada ya hapo kumekuwa na uteuzi wa warembo ili kuwakilisha kanda ya vyuo vikuu katika mashindano makubwa ya Miss Tanzania. Kwa mwaka huu Mwasu Traders kwa kushirikiana na AK Brand tumerudisha rasmi mashindano haya pendwa kwa wadogo zetu wa kike waliokuwa vyuo vikuu na wenye nia ya kupata nafasi ya kushiriki Miss Tanzania ambayo lipo chini ya kampuni ya The Look Company ambayo inaongozwa na Basila Manukuzi ambaye ni Miss Tanzania mwaka 1998. Sisi kama waandaaji tumedhamiria kuyarudisha mashindano haya kwa kishindo na kutakuwa na matukio mbalimbali katika mchakato mzima wa kumtafuta malkia wa vyuo vikuu nchini. Utofauti wa kwanza tuliokuja nao ni kuwapa nafasi ya wasichana mathalani wapo kwenye vyuo taasisi zinazotambulika nchini, na tunawapa nafasi ya kushiriki mashindano haya tofauti na tulivyokuwa mwanzo, ambapo ili kushiriki ni lazima ulikuwa upitie nafasi ya kupelekea warembo katika hizi wanaita nini kanda ambao wanaita vitongoji I mean. Katika mchakato wa kuwapata warembo tumeshaanza kutoa fomu ambazo zinapatikana katika website ya Miss Tanzania. Pia tukitoka hapa pia tutaonyesha ni wapi vituo ambavyo vitakuwa vinatoa hizi fomu, maana kuna wengine wanapata challenge mbalimbali kwenye kudownload kwenye mtandao. Hivyo pia leo kutakuwa na vituo ambavyo ndio hivyo tutavitangaza vya kutoa fomu. Mwisho wa kupokea maombi ya kushiriki ni tarehe 24 mwezi wa 6, mwezi huu, mwisho wa mwezi I mean. Tunatoa wito kwa warembo wote wenye nia na vigezo na kujitokeza kwa wingi ili kuweza kupata nafasi hii adimu nchini. Baada ya mchakato huu tutakuwa na usaili mnamo tarehe 26 mwezi, tarehe 26 mwezi wa 6. Usaili huu utafanyika hapa jijini Dar es Salaam, na kwa ambao waliokuwa mbali tutatangaza utaratibu za kuwafanyia usaili ili waweze kupata nafasi hii adimu ya kushiriki mashindano ya vyuo vikuu. Kambi ya Miss Higher Learning inatarajia kuanza mwanzoni mwa mwezi Agosti na kilele cha mashindano haya ni mwishoni mwa mwezi wa 8. Tutawatangazia sehemu husika ambayo itafanyika shindano hili. Nyote mnaomba kuwa karibu katika kurasa zetu za Instagram pamoja na Facebook ili kuweza kupata habari ya matukio kamili, ambayo page yetu inaitwa Miss Higher Learning 2021.